Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimemtaka Rais Jakaya Kikwete na Tume ya Uchaguzi NEC kutoiingiza kinyemela kura ya maoni ya katiba pendekezwa wakati wa upigaji kura kwenye uchaguzi mkuu ujao, kwani kitendo hicho kinaweza kuleta vurugu. Akizungumza na wanachama kwenye mkutano wa kura ya maoni ya uteuzi wa udiwani, naibu katibu mkuu wa chama hicho bara John Mnyika amesema NEC imedhamiria wakati wa kupiga kura kuwe na masanduku manne, yaani sanduku la kura ya urais, ubunge, udiwani na kura ya ndio au hapana ya katiba pendekezwa.
Kuna njama bado za Rais Kikwete baada ya serikali yake kuuvuruga mchakato wa katiba na chama chake. Kuna njama bado za kutaka kabla hajaondoka afanye katiba hii inayopandikizwa aiwekee misingi ya kupita. Mnakubaliana na hilo? Mnakubaliana na hilo? Mnakubaliana na hilo?
Katika hatua nyingine, Mnyika amekwenda mbali zaidi na kudai kuwa Chadema kimebaini mbinu za kutaka kuhujumiwa kwenye uchaguzi mkuu ujao, kwani serikali imeviagiza vyombo vya usalama kupeleka namba za vitambulisho vya kupigia kura vya askari kwa wakuu wa vitengo, jambo ambalo ni kinyume na utaratibu.
Natoa mwito kwa mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi kutoa kauli kwenye vyombo vya habari ni kwa nini polisi, wanajeshi, watumishi wa idara ya usalama wa taifa na wengine wa vyombo vya ulinzi na usalama, ni kwa nini wamepewa maagizo kwenye taasisi zao kwamba baada ya kujiandikisha wapeleke namba za kadi zao za wapiga kura kwa wakuu wao wa kazi. Tume ya Taifa ya Uchaguzi itoe maelezo.
Katika mkutano huo, wanachama na viongozi waandamizi wa Chama cha Mapinduzi CCM ambao ni mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi kata ya Saranga Edward Laizer, katibu wa tawi la Stop Over Allen Muhando na mwenyekiti wa umoja wa vijana CCM walijiunga rasmi na chama hicho.
Wakati huu wa mabadiliko, time for change, ni wakati ambao una changamoto zake, lakini naomba niwahakikishie nyinyi wa Kimara na kupitia kwenu niwahakikishie wananchi mnaowawakilisha na Watanzania wote, tutazikabili changamoto hizi kwa kuwa lengo letu kuu ni huu umoja wa katiba ya wananchi, na kwa kupitia umoja huu tukiamini kwamba sauti ya wananchi ni sauti ya watu na sauti ya watu ni sauti ya Mungu, tunakwenda kuiangusha sisi madarakani kwenye uchaguzi wa mwezi Oktoba.
Peter Edson, Mwananchi Digital.